Wachimbaji madini ya Tanzanite 19 wa mji mdogo wa Mirerani Wilayani Simanjiro mkoani Manyara wanaougua ugonjwa wa kifua kikuu waliolazwa kwenye hospitali ya Kibong'oto ya wilaya Siha mkoani Kilimanjaro wamewaomba wamiliki wa migodi kuwalipia shilingi milioni 26 za gharama za matibabu. Wachimbaji hao wanaougua ugonjwa wa kifua kikuu, kifua kikuu sugu na Silikosisi, yaani ugonjwa unaotokana na kuvuta vumbi ambalo hukaa kwenye mapafu na kuathiri mfumo wa upumuaji. Wakizungumza kwenye hospitali hiyo, wachimbaji hao wamedai kuwa wameugua kwa muda mrefu, ila baadhi ya wamiliki wa migodi waliokuwa wanafanya kazi hawajalipa gharama za matibabu.
Pole pole.
Ni mwaka wa 6.
Uko hapa?
Hapana.
Toka umeanza kuumwa. Hapa umekuja lini?
Hapa na miezi miwili sasa.
Miezi miwili. Ulikuwa unachimba kwa nani?
Kwa sida.
Sidai. Anajua kwamba uko hapa?
Mgodi wenyewe ulisimamishwa, ukapigwa fensi ukasimamishwa. Baada ya kufanya miundombinu kuweka kiberenge, hajafanya kazi mpaka leo. Anafanya kazi mgodi mwingine kwa Tarimo.
Lakini ukiwaambia kwamba uko hapo umeumwa hajawahi kusema.
Utawaona, kuwaona ni ngumu. Utamwona tajiri kweli? Na tajiri wa Mirerani.
Usiseme hivyo. Tusiwaseme vibaya, maana pia tungepata mawe tusingeongea hivyo. Sasa sisi ni viongozi wa chama cha wachimbaji mkoa wa Manyara tawi la Mirerani. Kwa sababu tunashughulika na watu wa ndani ya ukuta. Tumeona tu tujawaone leo. Tujue changamoto zenu. Tutakwenda kukaa na matajiri wenu. Tutaangalia jinsi gani ya kuwasaidia angalau hizi bili tuweze kuwapunguzia.
Sawa.
Unaitwa Koka Mabuku.
Mabuku.
Umekuja muda gani hapa?
Nimekuja mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Mwaka huu. Kwa Sunda umechimba muda gani?
Nimechimba kama miezi miwili.
Kwa hiyo sana sana wewe uliugulia kule.
Mimi nimeugulia Msoma.
Sasa kule wanakuja kukusalimia?
Hamna mtu aliyekuja kunisalimia.
Kule ulikuwa unachimba dhahabu kwenye mgodi wa nani?
Kwa Machibya.
Machibya. Machibya. Si eneo gani?
Ikungu Mine.
Ikungu Mining. Singida.
Musoma hiyo.
Musoma. Kwa sababu anakuja rais wa FEMATA.
Sawa sawa.
Na kutoka huko kwenye dhahabu.
Sawa.
Nafikiri atafahamu anakuja. Sawa. Haya, asante.
Muuguzi mkuu wa Kibong'oto Sarah Matoi anaeleza aina ya wagonjwa waliopo.
Tuna wagonjwa wanaotoka Mirerani wa aina tatu. Kuna wagonjwa ambao wana kifua kikuu sugu na kuna wagonjwa ambao wana kifua kikuu cha kawaida, alafu na wengine ni Silikosisi, yani wameathirika tu mapafu, na wote hao wanatumia mitungi ya oksijeni kwa muda mrefu. Tuna wagonjwa hapa zaidi ambao wanatumia zaidi ya miaka 2, mtaona kwa wodini. Kila mtu utakapoongea naye atakwambia muda aliokaa hapa hospitali. Na tumeona kwamba ni changamoto kubwa sana kwa wagonjwa, wanakuwa wanapokaa muda mrefu wanakuwa wameacha familia zao automatically, na hata yani tunasema katika mfumo wa akili unakuwa kidogo na mawazo mengi kwa ajili ya kukaa mbali na familia zao. Kwa hiyo ndio maana sisi tunawashukuru sana kwa kuja leo kuwatembelea. Mtawasikiliza matatizo yao, watawaeleza na tutaangalia changamoto zao jinsi gani tutakavyozitatua kwa kushirikiana pamoja na serikali. Asanteni.
Katibu wa Marema Tariq Kibwe amesema baada ya makamu wa rais Dr. Philip Mpango kutoa kauli ya kusikitishwa kwa wachimbaji kulazwa Kibong'oto kila mara kutokana na maradhi ya kifua.
Ni kutaka kukaa na wachimbaji kuona ni namna gani ya kuzuia au kuondoa kabisa hali ya kufanya kazi kwa mavumbi ili kutokusababisha tena matatizo ya kifua, mfano kama Silikosisi, kifua kikuu na magonjwa mengine yanayohusiana na mfumo wa hewa. Hii itasaidia katika uchimbaji kote nchini kuona sasa ni sehemu salama ya kufanya kazi kutokana na afya migodini, lakini pia na usalama. Hivyo tumekuja na tutaondoka kwenda kukaa na wachimbaji kote Mirerani, lakini pia na mkoa mzima wa Manyara na nchi nzima, kuona namna gani bora ya kukaa kufanya kazi salama kwa wachimbaji wetu wote ili kuepukana na magonjwa haya sugu ambayo yamekuwa yakisababisha vifo vingi na nguvu kazi kupotea. Asante.
Mjumbe wa Marema Jafari Matimbwa amesema kutokuwepo kwa mawasiliano mazuri baina ya wamiliki na wachimbaji hao ndiyo kumesababisha hali hiyo.
Matimbwa ni mjumbe kamati tendaji Marema Tawi.
La Mirerani. Tuko Kibong'oto na uongozi mzima wa Marema mkoa na tawi kwa ajili ya kufuatilia kelele ya watu kutelekezwa kwa ajili ya matibabu Kibong'oto. Tumekuta wagonjwa na kifikiri kitu kikubwa cha kutelekezwa imewekwa hivyo na Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini nafikiri mawasiliano baina ya mmiliki wa mgodi na mgonjwa ndio yamekuwa hayako mazuri. Kwa lengo la kufika hapa ni kutaka kumkutanisha mgonjwa pamoja na mmiliki wa mgodi ili huduma zile stahiki mgonjwa aendelee kupata.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.